Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa niaba ya kuwa na Mwalimu Sir Richard Mwacha, ngoja nikukaribishe kwenye kipindi Command Your Morning, amrisha asubuhi yako, mida ambayo tunaamrisha asubuhi na kuweka mapambazuko mahali pake na kukung'uta kila uovu shetani ametufanyia usiku kucha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, na kutakasa siku yetu na kusafisha siku yetu na kuondoa kila kitu, kila alama, kila doa ambayo shetani ameweka, kila vikwazo bana, kila vikwazo ambayo ameweka, kila mapando ambayo amepanda. Ni mida kama hii ya kuamrisha asubuhi yako na kuweka mapambazuko mahali pake na kukung'uta kila aina ya uovu juu yako, juu ya siku yako, juu ya biashara yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya shughuli zako za kila siku, juu ya afya yako, juu ya mwili wako, juu ya roho yako, juu ya kila kitu ambayo Yesu amekupa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ni jambo jema. Tutaanza kwa kumshukuru Bwana Yesu ambaye yeye ametuwezesha kuwa mahali hapa, ametuwezesha kuamka siku kama leo. Kuna wengine hawajaamka kabisa. Kuna wengine yani kumbukumbu zao zimeshafutika kwenye ramani ya dunia, imefutika kabisa, hata watu hawana kumbukumbu nao, kila kitu chako kimetoweka. Lakini sisi tumeendelea kuishi na yeye ametuwezesha kuwepo mahali hapa, kuwa kwenye siku kama ya leo, siku mpya kabisa. Kuna kitu gani ambayo ametuwekea? Yaliyomo ukurasa, tuko kwenye ukurasa waliomo, hatujui kitu gani ukurasa ambao una kitu gani, lakini kabla hatujafungua huu ukurasa, kabla hatujaingia kwa utoko kote, tutaanza kwa kumshukuru Bwana Yesu ambaye ametuwezesha asubuhi ya leo kuamka, ametupa kibali, ametuongeza siku ingine, ametuongeza masaa mengine, ametuacha tuendelee kuishi ili tutimize kusudi letu. Ukiona unaendelea kuishi, jua kwamba kusudi lako bado halijatimiza. Unaendelea kuishi inamaanisha kwamba hujafika hatima yako bado, hatima yako. Lakini kuna watu wengine wanaishi bila kujua hatima zao ni hatima yao ni ipi, kusudi la Mungu ni lipi, mapenzi ya Mungu ni yapi juu ya maisha yao. Unajua ni hasara tupu sana, ni hasara kubwa sana kuishi bila kujua kusudi la Mungu, kwa sababu unakuwa kama unapanda gari hujui linaelekea wapi, umekaa tu popote ambao watakushusha ni huko huko. Yaani sana ni hasara kubwa sana kuishi bila kujua kusudi la Mungu, kuishi kujua hatima yako ni ipi, kujua njia ya kuelekea kwenye hatima yako ni ipi, chombo cha kupanda kuelekea kwenye hatima yako ni kipi, kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni yapi, kwa nini unaishi, umekuja kufanya nini duniani huu. Sehemu yako ambayo Mungu amekusudia kuwepo ni sehemu ambayo upo wewe. Kitu ambayo amekusudia kufanya hapa duniani ni kile ambayo unafanya. Wakati mwingi sana wengi tunaishi lakini hatujui kusudi la Mungu na hatujui njia ya kuelekea kwenye kusudi lako ni njia ipi na chombo chipi ambayo kinafaa kupeleka kwenye ambayo kinastahili kuendesha kufikia kwenye hatima yako. Kabla hatujafikia huko, tuanze tukumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea na kwa yale ambayo anaenda kutenda siku ya leo. Ni jambo ni muhimu sana ukikaa uwe na moyo wa shukrani. Shukrani ina mambo mengi sana. Shukrani imebeba mambo mengi sana. Shukrani inaleta ongezeko. Shukrani, jinsi siku imeongezeka kwako, unaweza kuwa unasema mimi sasa imeongezeka kitu gani? Anza na shukrani, ongezeko utalipata. Shukrani inaleta ufufuo na uzima ndani ya vitu vyako, ndani ya maisha yako, ndani ya afya yako. Ukianza na shukrani, shukrani inaleta ufufuo. Kitu gani kimekufa kwenye maisha yako? Mpaka unasikia kukata tamaa, mpaka unaona kabisa basi tena. Shukrani inaleta ongezeko, shukrani inafufua, shukrani inakupa uzima, shukrani inaleta kibali. Siku ya leo Yesu amekuacha uendelee kuishi.
Mungu wetu amekuacha unaendelea kuishi. Kini kibali, lakini hicho kibali ambaye amekuachia juu yako, nicho kibali unahitaji kiachilie kwenye juu ya maisha yako. Neema hiyo endelee kuachiliwa kwenye maisha yako, kuachilia kwenye biashara yako, kuachilia kwa watoto wako, achilia kwa ndoa zako, kwenye huduma yako, kwenye maisha yako ya kila siku. Iko kibali, kwa sababu ukitembea bila kibali hakuna jambo ambalo linaweza kufanyika, kwa sababu maombi yatakubalika, utakuona utakuwa kwamba unapiga tu kelele, yani unakuwa tupa ujue unafanya nini. Kama una kibali, hata kazini mambo yako hayawezi kubalika, vitu vyako haviwezi kubalika. Huduma, kama una kibali, hakuna kitu ambacho kinaweza kubalika. Lakini shukrani, kulingana na Walawi 22:29, inaleta kibali. Shukrani inaleta ongezeko. Yesu alikuwa na umati wa watu wengi sana, lakini chakula kilikuwa kichache, mikate michache na samaki chache. Alipopaza sauti yake, kabla vile vitu vilikuwa vichache mno, alipopaza sauti yake vitu vile viliongezeka, ongezeko likapatikana, ongezeko likapatikana. Na sisi asubuhi ya leo, umeamka asubuhi, unaona kama kuna kitu umepungukiwa, kuna kitu unaweza kuwa si kiuchumi, lakini kuna kitu kimepungua, kina kitu hakijakaa sawa. Mwambie Yesu asante asubuhi ya leo. Hii ni siku ambayo umetengeneza, lazima atafurahia ndani yake. Mwambie Yesu asubuhi ya leo. Tutaanza na maombi yetu ya shukrani, baadaye tutakuwa na somo letu, maombi yetu ambayo yanasema chombo chako cha kukupelekea kwenye hatima yako. Chombo cha kukupeleka kwenye hatima yako. Chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako. Kama chombo chako kimeharibika, unaweza kuwa umepanda chombo, kumbe tayari kimeshaharibika cha kupeleka kwenye hatima yako. Unaweza kuwa kwenye chombo wakati chombo hicho si chenyewe, umepewa lifti ya mtu mwingine. Wewe uko kwenye chombo cha mtu, anaelekea labda anaelekea post office, kama uko Dar es Salaam anaelekea post office, wewe unapaswa kuelekea Kibaha. Sasa unaona vitu viwili tofauti. Chombo chako ni kipi ambacho kinapaswa kupeleka kwenye hatima yako? Umekwamia wapi? Mbona chombo chako kinapaswa kupeleka kwenye hatima yako? Wapi umekwamia? Hicho chombo umepanda ni chenyewe, wewe umepandia lift za wengine, huko chombo ambacho sio sahihi. Huo chombo chako tayari kimeshakwama, kimekwamia eneo wewe hujui. Yuko ndani kwenye chombo lakini hujui kama kimekwama, kimeshazima muda mrefu. Na dereva ambaye yuko kwenye hicho chombo, dereva mwenyewe nooza ambaye yuko kwenye hicho chombo tayari amesha, yani yeti hayupo, wewe umekaa tu nyuma, unafikiri unaelekea, kumbe tayari chombo kimeshazima cha kupelekea kwenye hatima yako. Tutaangalia hayo maombi baadaye. Chombo chipi ambacho kinafaa kupeleka kwenye hatima yako ni kipi? Utajuaje chombo chipi ambacho chombo ambao umepanda chimekwama, hakina, yani gari kama ni gari limeishia mafuta, kama ni gari lina breki, kama ni gari indicator hamna, mataa hakuna. Wewe umesema uko kwenye gari, uko kwenye chombo, kumbe tayari kimeshakwama, kumbe tayari kimeshaharibika. Huko tutaingia hayo ni maombi ambayo yatatupeleka kwenye siku ya leo kukomboa chombo chetu ambacho kitatupeleka kwa hatima yetu. Ni bure sana ukiishi bila kujua hatima, kujua kama njia yako ya kuelekea kwenye hatima yako imeshazongazonga, imeshazongazonga, hamna, imeshatiwa giza, hujui yuko wapi, yani unasindikiza tu. Ni hatari sana. Bwana Yesu Kristo atukuze. Twende mbele za Mungu, tumshukuru kwa yote ambayo ametutendea, tumshukuru kwa yale ambayo anaenda kutendea, tushukuru kwa kila jambo ambayo ametutendea. Afya, ametupa afya, ametupa pumzi, ametupa ongezeko, Ametupa kibali cha kwenda kuishi, pamoja na kwamba mambo ni mengi, lakini tunaendelea kuishi. Bwana Yesu Kristo atukuze. Ngoja nikaribishe tena wewe ambaye unatazama asubuhi ya leo. Nikaribishe kwenye kipindi Command Your Morning. Karibu kwenye kipindi Command Your Morning. Karibu kwenye kipindi tunaamrisha asubuhi kuwa na mamlaka. Kumbuke kwamba mauti na uzima uko ndani ya ulimi wako. Chochote ambacho utakuwa ukiwa kwenye nafasi yako, ukiwa kwenye chombo sahihi cha kuelekea kwenye hatima yako, utafichi, itakuwa tu. Itakuwa tu. Itakuwa tu. Hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele za Mungu. Ukiwa kwenye eneo lako, ukiwa kwenye nafasi yako, kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Wanaweza kukuchelewesha, lakini utafika tu, utafika tu. Vingine vyombo vyetu viko tofauti. Wengine wanapanda ndege wanafika haraka, wengine wanapanda mwendo kasi wanafika, mwingine anapanda magari tu ya kawaida daladala wanafika, mwingine anapanda baiskeli, mwingine anapanda labda tortoise. Tortoise. Kuna mnyama fulani unaitwa tortoise, una mwendo mdogo sana. Kwa Kiswahili tutajua baadaye. Bwana Yesu Kristo atukuze. Twende mbele za Mungu tumshukuru. Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari 18 kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Shukuruni Mungu kwa afya yako. Hata kama unaona afya mgogoro, hayo ni mapenzi yake. Naweza kuwa kuna kitu anakufundisha ndani ya hiyo jambo. Ugumu ambao unapitia, mshukuruni Mungu. Kuna jambo anajaribu kufundisha. Wakati wote mwalimu wakati akipa mtihani anakuwepo. Yeye mwenyewe anakupa mtihani, anaujua mtihani ambaye amekupa. Anakuwepo chumba cha mtihani, asemeshi mwanafunzi mpaka mtihani uishe. Mpaka saishe na kurudi na kuletea majibu. Wakati uko kwenye mtihani, unaweza kusema, kuanza kuongea mengi sana kwamba Mungu amuone. Mungu yupo, anakuangalia. Utavukaje pale? Kitu gani unajibuje? Maneno gani unaongea wakati uko kwenye ugumu? Maneno ambayo unapaswa kuongea wakati unapitia ni kumshukuru Mungu. Maneno wakati unapaswa kuongea wakati unapitia ni kusema asante Bwana, na kushukuru kwa yote ambayo umenitendea. Najua hata na hili utanivusha. Na kushukuru Yesu. Najua hata na siku ya leo ambayo umenipa, najua nitafika, itaniletea matunda. Kili ushindi. Wakati unapitia kili ushindi. Kwa sababu wakati unapitia ni mlango wa shetani naye kutumia kukuweka chini. We kili ushindi na yote yatatendeka kwa jina la Yesu. Twende mbele za Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, bali umba mbingu na nchi bila kuumbwa. Yesu, tunakushukuru. Umetuwezesha tena kuwa mahali hapa Bwana. Umetufungulia ukurasa mpya Yesu. Hatujui mbao mambo yako muule ndani. Yaliyomo, tuko kwenye ukurasa ambao ulikusema yaliyomo. Yesu wa Nazareti, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tupe macho ya kuona, tupe masikio ya kusikia, tupe Bwana Yesu, tuone mambo makubwa umetenda, mambo makubwa yako mbele zetu. Tusikie sauti yako Bwana, tutembee kwenye njia zako Bwana, tutembee kwenye njia zako Bwana, tusiingie kwenye njia ambayo sio sahihi. Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya pumzi ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa ajili kwa pumzi umetupa. Kuna mwingine yuko mwili uko mochale, hawezi kupumua tena. Mwingine yuko hospitali, anapumulia mipira, analipia ile gesi ambayo anapumulia. Yesu wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya pumzi ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa ajili ya pumzi ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa uhai ambao umetupa Yesu. Asante Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna mwenye pumzi kama mwenye ghala la pumzi kama wewe Yesu. Umetuleta duniani hapa Bwana, na kabla hujatuleta Bwana ulituandalia makazi. Tunakushukuru Bwana kwa pumzi ambayo umetupa Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa afya ambayo umetupa Bwana. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya ulinzi ambao umeweka juu yetu. Asante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunakushukuru Yesu. Tunasema asante asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunasema asante Yesu. Tunasema asante Yesu. Tunakushukuru kwa mabadiliko, kwa ongezeko ambayo tumepata siku ya leo. Yesu wa Nazareti, umetuongeza siku, umetuongeza masaa, umetuongeza Muda wa kuishi. Yesu tunakushukuru. Asante Bwana kwa ongezeko hili. Asante Yesu kwa ongezeko hili. Tunasema asante Yesu. Tunaomba ongezeko likaonekane kwenye huduma zetu, ongezeko likaonekane kwenye familia zetu, ongezeko likaonekane kwenye uchumi wetu, ongezeko likaonekane kwenye ofisi zetu, likaonekane kwenye huduma zetu, kaonekane Yesu, ongezeko likaonekane kwa hekima zetu, kwa akili zetu, kwa ubunifu wetu. Yesu wa Nazareti, ile ongezeko jinsi inaonekana kwenye siku kubadilika na Yesu, Bwana Yesu, ile ongezeko likaonekane kwenye maisha yetu, kwenye shughuli zetu za kila siku, kwenye uchumi wetu Yesu wa Nazareti, kwenye ubunifu wetu, kwenye mafanikio yetu, ongezeko likaonekane. Asante Yesu, ongezeko likaonekane maofisini mwetu. Yesu wa Nazareti, tunakushukuru. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, Bwana ongezeka kila siku, Bwana tuongeza kila siku. Yesu wa Nazareti, tupungue ili wewe uongezeke, tupungue ili wewe uongezeke, ili kusudi lako litimizwe kwa maisha yetu. Asante Yesu, asante Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mabadiliko. Sisi siku imebadilika Yesu wa Nazareti, na sisi mabadiliko tuone, mabadiliko mazuri, mabadiliko ya kutupelekea kwenye hatima zetu, mabadiliko ya kutuondoa kwenye eneo moja kutupeleka eneo lingine. Yesu wa Nazareti, asante Yesu, asante Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Tunaomba mabadiliko kwenye afya zetu, tunaomba mabadiliko kwenye afya yetu. Kuna mama mmoja anatazama asubuhi ya leo, afya yake anaona sio. Yesu wa Nazareti anahitaji uponyaji, badilisha hali yake ya afya. Kuna mama mmoja anatazama asubuhi ya leo, mfuko wake yani haueleweki wa kiuchumi, badilisha hali ya hewa ya kiuchumi kwenye maisha huyo mama. Yesu wa Nazareti, tunahitaji mabadiliko. Tunakushukuru kwa mabadiliko ya siku, lakini ya mabadiliko yaonekane kwenye maisha yetu, yaonekane Yesu kwenye huduma zetu, yaonekane Yesu kwenye ndoa zetu, yaonekane Yesu kwenye ofisi zetu. Yesu wa Nazareti, mabadiliko kwenye mabosi zetu, mabadiliko kwenye watumishi wote. Yesu wa Nazareti, mabadiliko ya afya, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya huduma, mabadiliko ya ndoa, mabadiliko ya elimu ya watoto wetu, mabadiliko ya tabia ya watoto zetu. Yesu wa Nazareti, mabadiliko yaonekane. Asante Yesu kwa mabadiliko haya. Asante Yesu kwa mabadiliko haya. Tuma malaika yako kwa mabadiliko Yesu. Kokote walipo Bwana, mtumie mama huyo, mtumie dada huyo, mtumie kaka huyo, baba huyo anahitaji mabadiliko, amechoka na hali ile ile ile. Yesu wa Nazareti, mabadiliko yaonekane kwake Yesu, mabadiliko ya hali ya uchumi yaonekane, mabadiliko kwenye kazi. Ametangatanga sana, anatafuta kitu ya kufanya, maisha ni yale yale, hakuna mabadiliko kwenye maisha yake. Yesu wa Nazareti, mama huyo amekuja mbele zako, anahitaji mabadiliko. Jinsi siku imebadilika Bwana, tunakushukuru kwa hayo mabadiliko ya siku Bwana, ya masaa ambayo yamebadilika. Yesu, badilisha kilimo chake, kinahitaji mabadiliko, kazi yake inahitaji mabadiliko, ndoa yake inahitaji mabadiliko, elimu ya huyo mtoto inahitaji mabadiliko, tabia za watoto zinahitaji mabadiliko. Yesu wa Nazareti, huduma inahitaji mabadiliko, mabadiliko yako Yesu. Yesu, tunakusihi siku ya leo mabadiliko yaonekane. Asante Yesu, asante Yesu kwa mabadiliko ambayo yanaonekana siku ya leo. Asante Yesu, jinsi masaa yanazidi kubadilika, na Yesu tubadilishe. Yesu, badilisha afya zetu Yesu, badilisha kila kitu ambacho kinahitaji mabadiliko kwenye maisha yetu. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Yesu kwa ulinzi ambao umetupa Bwana. Tunasema asante Bwana, umetulinda usiku kucha. Tunakushukuru Yesu kwa ulinzi ambao umetupa, umetulinda Bwana, umetupigania Yesu, umetupigania Yesu, umetupa malaika yako wa moto Bwana. Tunaomba malaika ambao umetulinda usiku kucha waende na sisi Bwana, watulinde pote tuendapo, watulinde makazini mwetu, watulinde nyumbani kwetu, waendelee kutulinda Yesu. Tunasema asante kwa ulinzi huo Bwana. Tunaomba Bwana ulinzi wako usipunguke kwetu Bwana. Asante Bwana. Ulinzi kwenye vyombo hivyo watu wanaenda kupanda, wanaenda makazini, wanaenda kwenye shughuli zako kila siku. Huo ulinzi unahitaji Bwana. Tunahitaji huo ulinzi kule kila eneo. Eneo lote ambao wataenda Bwana, ulinzi uende nao Bwana. Ulinzi ukuwepo usiku hata na huyo mchana Bwana, uendelee kuwepo Yesu. Asante Bwana. Tunakushukuru Yesu. Tunakushukuru Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Yesu kama Mungu kama wewe Bwana. Ni wewe ambaye umetuwezesha kuwepo mahali hapa. Hakuna Mungu mwingine ambaye ameweza kutuwezesha. Ni wewe tu Yesu wa Nazareti. Ni wewe tu Yesu wa Nazareti. Hakuna Mungu mwingine Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Yesu wa Nazareti. Tunakushukuru Yesu. Yesu wa Nazareti. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Yesu. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru sana. Mama huyu amekuja mbele zako na dhabihu za shukrani. Baba huyu amekuja mbele zako na dhabihu za shukrani. Mtoto huyu amekuja na shukrani, na dhabihu za shukrani mbele zako. Dada huyo, kaka huyo, Yesu, pokea shukrani zake. Tunasema asante kwa sababu wewe mwaminifu, unasikia. Tukiomba unasikia, tukiita unaitikia. Tunasema asante Yesu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ngoja nikaribishe wewe ambaye ametujoin right now. You've just joined us. You've just tuned in to Jehovah Jireh TV. On behalf of Grandma Msarchan Mwacha, I welcome you on the session of commanding our morning, the session where we command our morning, we recommand our morning by standing with the book of Job, Job chapter 38, verse 12 to 13, which says that, have you ever commanded your morning since the days began? Have you ever commanded your morning since the days began? And to put the dawn in its place, and to shake off all the wickedness and put it off until the end of the earth. This morning, asubuhi ya leo, tuko mahali hapa kuamlisha. Kuamlisha. Unasikia kitu gani? Mbochi maisha yako hakina mshiko, kitu hakieleweki. Unaona vitu havieleweki. Havieleweki kabisa. Kila uzito wamekuwekea kwenye maisha yako tunaukunguta kwa jina la Yesu. Uzito wa kichawi, uzito wa kimizimu, uzito kwenye kufikiri tunaukunguta kwa jina la Yesu. Uzito kwenye kufanya mambo ya Mungu tunauondoa kwa jina la Yesu. Uzito kwenye kufanya maamuzi tunaukunguta kwa jina la Yesu. Utafanya maamuzi sawa. Uzito ambao wamekuwekea ili wakupige vizuri kwa jina la Yesu, huo uzito tunauondoa kwa jina la Yesu. Uzito wamekuwekea kwenye mambo yako, yani unajinasua nasua, unasikia kama mlegevu legevu. Biblia inasema kwamba alanie anafanya kazi ya Mungu kwenye mikono milegevu. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, kila uzito wamenitia ili kunifanya niwe mlegevu, ili kumfanya niwe mdhaifu, kwa jina la Yesu, huo uzito wa kichawi, wa kimizimu, wa mapepo, majini, na ukunguta na uondoa kwenye maisha yangu, kwenye siku yangu ya siku ya leo. Hautakuwepo kwenye maisha yangu. Nakataa kuwa mzito kwa jina la Yesu. Nitakuwa mwepesi kwenye kufanya vitu vya Mungu. Nitakuwa mwepesi kwenye ofisini yangu. Nitakuwa mwepesi kwenye biashara yangu. Yesu wa Nazareti. Nitakuwa mwepesi kufanya maamuzi ya Yesu, maamuzi ya Mungu, maamuzi kwenye ndoa yangu, maamuzi kwenye huduma yangu. Maamuzi Yesu wa Nazareti. Nipe wepesi. Uzito kwenye akili, uzito kwenye kuwaza, uzito kwenye kufanya vitu vya Mungu, uzito, maamuzi mazito mbaya hata mwambie Yesu asubuhi ya leo yaondoke. Bwana Yesu, uovu wote ambao nitatengeneza kwenye siku ya leo tunauvuta kwa damu ya Yesu. Unagisi wote mwentio kwenye siku ya leo, ile mtu ana unagisi, yani mtu wamekutia unagisi hii usione matunda kwenye siku ya leo, mwambie Yesu, kwa kupitia damu yako nafuta kila aina ya unagisi. Unagisi kwenye biashara yangu, unagisi kwenye mwili wangu, unagisi kwenye huduma yangu, unagisi kwenye siku yangu, anga langu la maombi yanatia unagisi, nafuta kwa damu ya Yesu. Maombi yangu yatasika na nitakuwa na majibu, kwa sababu mida kama hii asubuhi, Biblia inasema hivi, mida kama hii asubuhi nitapaza sauti yangu na kumsubiri Mungu, na kumsubiri Bwana anijibu, na kusubiri sauti ya Mungu. Maandiko yanasema hivyo, asubuhi kama hivi nitapaza sauti yangu na kumgonjea Bwana.
Lakini unaweza kuwa unamgonjea Bwana wakati hujapaza sauti yako. Unapaswa kupaza sauti yako alafu mgonjee Bwana. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, nahitaji jibu lako. Bwana Yesu Kristo atukuze. Asubuhi ya leo tuna maombi yetu ambayo ya siku, maombi ambayo tunaenda kufanya kwenye siku ya leo. Maombi haya ni kukomboa chombo chako cha kukupeleka kwenye hatima yako. Maombi ya kukomboa chombo chako ambacho kinakupeleka kwenye hatima yako. Chombo ambao umepanda ni chenyewe. Mwambie Yesu, wewe ambaye unanitazama, kuna namba ya simu inapita kwenye skrini yako. Mwambie Yesu. Wengine hatujui vyombo ambavyo tumepanda, kama hata hatujui, wengine bado tunaweza kuwa bado hatujapanda chombo ambacho tunastahili kupanda tuelekee kwenye hatima zetu. Wengine tumepanda, wameomba lifti, kumbe mwenzako lift ambaye amekupa chombo cha mtu umepanda bo, yeye anaelekea sehemu nyingine, wewe uko mule mule, hata hujui unaelekea wapi, hujui unaelekea wapi, hata hujui uko wapi. Chombo chipi ambao umekipanda, hujui unaelekea wapi. Wengine mnaingia tu kwenye lift ambazo hata hujui zinaelekea wapi. Chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako ni chenyewe, ni chenyewe. Kama chenyewe kinaweza kuwa kimeishia mafuta, hakina fuel, kingine kimeshazima, hakina mataa, ni usiku lakini hujui unaelekea wapi. Ukiwasha mataa, mataa waki. Chombo chako mataa yamekufa. Chombo chako breki zimeshang'olewa, zimeshakufa. Injini haifanye kazi, breki hazifanyi kazi. Chombo chipi hicho? Umekwamia wapi? Unaweza kuwa chombo chenyewe lakini barabara bwana, barabara mbovu. Umekwama, chombo chako kimekwama kwenye matope. Unaweza kuwa kwenye chombo kumbe dereva tayari ameshashuka shuka muda mrefu. Ameshashuka muda mrefu, wewe hujui. Lakini umekaa uko kwenye chombo unaelekea kwenye hatima, hujui hatima ipi. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu ana God has got good plan for us, not evil one. Mungu has got good plan for us. Ana mawazo mazuri juu yetu, mipango mizuri juu yetu. Asema kitabu cha Jeremiah, the book of Jeremiah chapter 29 verse 11. Yeremia sura ya 29 mstari 11, the book of Jeremiah chapter 29 verse 11. He says he has got good, ana mipango mizuri juu yetu, si maovu. Ni shetani ambaye ana uovu. Ana mipango mizuri juu yetu. Mungu hawezi kuumba bila jambo lolote. Yesu, Mungu hajakuumba hapa. Mungu amekuumba na kuwekea nafasi yako hapa duniani. Mungu amekuleta kutoka huko mbinguni kuja hapa kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Yaani kwa kusudi maalum, na chombo chako ameshakuandalia cha kukupelekea kwenye kusudi lako, kwa kutimiza kusudi lako hapa duniani. Chombo chako tayari alikuwa ameshachandaa. Nani amechukua chombo chako? Nani anaendesha chombo chako? Nani huyo ambaye amekupokonya chombo chako? Umeshukia wapi? Umepasa pale ambapo umeshukia ni sehemu ambayo umepasa kushukia, au ulipaswa kufika hadi mwisho. Labda hiyo gari ulikuwa unapanda, lakini ukifika hapo unaunganisha gari nyingine na kupeleka. Kuna wakati mwingine unapaswa kuunganisha magari, unapaswa kuunganisha ndege ili ufike kwenye hatima yako. Kuna wengine unaweza kupanda moja hilo gari ufike. Kuna wengine unahitaji magari ya kuunganisha, ndege za kuunganisha ili ufike kwenye hatima yako. Wewe ulidhani umefika, kumbe unapaswa kuunganisha ufike mwisho. Kuna vyombo vingine vya kuunganisha ili ufike kwenye hatima yako. Kuna chombo kingine ni hicho cho utakaa mpaka ufike mwisho. Sijui chombo gani ambao wewe umepanda asubuhi ya leo. Chombo gani hicho ambao umepanda asubuhi ya leo? Kabla Mungu hajatuumba alitujua. Alitujua.
na kutuandalia sehemu ambayo hatima zetu wapi tunaelekea. Mungu aliumba kila kitu kabla hajamleta Adamu, kabla Adamu hajafika, Mungu alimwandalia bustani ya Eden na kusudi, na kusudi kwa nini amemweka kwenye, kwa nini yuko pale, na kumpa cha kufanya na kusudi kwa nini yuko pale. Vile vile na wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, Mungu ana kusudi kwa nini alikuumba na kwa nini amekuweka pale ulipo. Kama hujui kwa nini amekuweka pale ulipo, ni hatari sana. Hakuna kitu hatari sana kuishi bila kujua kusudi la Mungu, kuishi bila kujua kwamba eneo ambao unaishi ambao lenyewe uko eneo fulani, uko kwenye nafasi fulani, lakini hujui kama ni Mungu amekuweka, hujui kama ni kusudi ya Mungu wewe kuweko pale. Ni hatari sana kuishi kwenye kitu, kuishi eneo ambalo si la kwako. Unakuwa unapoteza muda, unakuwa huwezi kufika kwenye hatima yako. Ukiwa kwenye eneo ambalo si la kwako, hicho chombo ambacho si cha kwako, huwezi kufika kwenye hatima yako. Mwenzako akifika atakwambia mimi nimefika. Kama umepanda, yeye akifika atakwambia amefika. Wewe utabaki kukutanga tangu kushangaa hapa penyewe, sijui niende naye, sijui nikae naye. Hey, ni hatari mno. Kila mtu Yesu, kila mtu amemwandikiwa kitu, kila mtu Yesu amemwandikia. Yesu mwenyewe aliandikiwa kwamba atakuja kufanya hiki, hiki, hiki na hiki, kuja huko duniani. Kristo aliandikiwa. Kila mtu ameandikiwa anaenda kufanya nini. Ni mida kama asubuhi ya leo ni kuamrisha kitabu chako ambao Mungu amekuandikia, kusudi lako, funguo zako, gari lako liko wapi? Liko kwenye kiwanda kipi? Liko kwenye bonde house, warehouse ya wapi? Gari lako liko wapi? Na funguo zako nani anazo? Unaweza kuona gari liko hapo limepaki, lakini hakuna funguo. Unahitaji kufungua uingie. Nani ana funguo zako za kuingia kwenye hicho chombo? Nani anapaswa kubonyeza ile button ili milango ifunguke uingie kwenye hicho chombo cha kufikisha kwenye hatima yako? Nani anazo hizo funguo? Anayo hiyo button ya kubonyeza hizo vifunguo vya kubonyeza hivi ili uingie? Remote yako nani anayo ya kubonyeza uingie? Sasa teknolojia imebadilika, unabonyeza tu kitu kinaingia, si kufungua na funguo. Unabonyeza ti, you just tap. Bonyeza, vinafungua. Nani anavyo vifaa vyako vya kufungulia? Nani anavyo? Unatazama tu gari hili hapo, unatazama tu chombo chiki hapo, nani anacho? Nani amekupokonya kwamba hatojui? Hujui. Lakini tumebarikiwa sana watu wa Ngomeni. Tumepewa, yeye tayari ameshapewa funguo. Sasa wewe utazichukua hizo funguo kutoka kwake? Kwana Mwalimu Musa Richard Mwacha, Yesu ameshampa hizo funguo. Wewe kwani Musa ameshampa, kwani Musa ameshakabidhi hizo funguo, ameshakabidhi hizo remote, ameshakabidhi hizo button, ameshakabidhi hizo password za kubonyeza ili uingie kwenye chombo chako. Anazo, usihangaike. Usihangaike kwa ulipo. Kama hujui chombo cha kupeleka kwenye hatima yako kiko wapi, hujui password ya kuingia kwenye hicho chombo cha kubonyeza, kama ni lift kubonyeza, unaenda kwenye floor ipi, kubonyeza namba ipi uingie. Ngoja nikwambie, yeye tayari ameshapewa. We kama hujui, msi Mungu aingilie kati, kwa sababu kama hujui ni hatari sana. Kuna mazingira fulani unaweza kuona magumu sana, kumbe ni yale ambayo ya kupeleka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 26 mstari 24 kwamba mwana wa Adamu ameandikiwa hayo yote ili atimize kusudi la Mungu.
Marko pia, na Marko pia, Marko 14 mstari 21, na pia anasema hivyo hivyo, mwana Adamu ameandikiwa ili atimize kusudi. Ameandikiwa, kila mtu ameandikiwa. Wewe umeandikiwa nini? Wewe ambaye unanitazama umeandikiwa nini? Ni muhimu sana ujue umeandikiwa nini. Chombo chako, hatima yako, the reason why you are living. Kwa nini unaishi? Umeshaandikiwa kwa nini unaishi. Kwa nini unaishi? Umeshaandikiwa kwa nini unaishi. Kwa nini unaishi? Umeshaandikiwa. Kuna wengine hawajui kusudi la Mungu. Kwa nini unaishi? Mwana wa mtu ameandikiwa. Kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi? Yesu alikuwa Kristo kabla hajaja aliandikiwa vitu yote, maisha yake ya tayari ameshaandikwa. Aliandikwa kabla yani hajaje, imeshaandikwa, wameshatangaza na manabii. Yani ameandikwa. Wewe umeandikiwa nini? Kitu ambacho unafanya ni hicho ambacho umeandikiwa. Hilo gari ambayo imepanda ni hilo ambayo imeandikiwa na Yesu kwamba ukifika ni hiyo number plate ambayo unaenda kupanda. Ni hiyo chombo ambayo unaenda kupanda. Ni hiyo train, ni hilo, is it an aeroplane? Is it a vehicle? Which type of vessel are you going to board? Are you going to get on? Are you on the right board? Are you on the wrong board? Ni meli? Ni boti? Chombo chipi hicho? Ni muhimu sana. Hatima inamaanisha kwa nini unaenda kuishi. Hatima ni kwa nini uliumbwa. Kwa nini umekuja huku duniani? Ni kutumiza, ni hatima yako. Kwa nini? Life without knowing the purpose of God is useless. Is wasted. Kuishi maisha bila kujua kusudi la Mungu ni kupoteza muda. Ni kupoteza muda. If you want to know your purpose in this world, the enemy. Kwambie kitu. Kama hujui kusudi lako, adui ameshakushinda. Adui ameshakushinda. Atakupiga vizuri sana. Jua kwamba kama hujui kusudi lako, gari lako, chombo chako cha kupeleka kwa hatima kimeshatekwa, kimeshavamiwa. Kama hujui kusudi lako, la kwa nini uko naishi, chombo chako kimeshatekwa. Umeshakuwa mateka. Umeshakuwa mateka, hujui unaelekea wapi. Na mateka haya, na kumbuke kwamba kuna madhabahu ambayo yanashughulika na hivi vitu. Kuna madhabahu mengi ya kishetani, ya kimizimu, ya majini, ya mapepo, ya waganga, yameteka hatima za watu. Hatima za watu nyingi sana ziko kwenye madhabahu ya mizimu. Wamefunga hatima za watu. Watu hawajui wanaelekea wapi. Watu hawajui wafanye nini. Watu hawafurukuti. Hawajui maisha yao yamekuwa ya duni. Maisha yakuwa ya misukosuko. Maisha yakuwa ya kuhangaika. Anajaribu hichi na kila kivitu haviendi. Kumbe kuna madhabahu ambayo yameshikilia hatima za watu. Kuna madhabahu yameapa kwamba huyu mtu atafike, hatatimiza kusudi la Mungu. Kuna yameapa kwamba aje tu apoteze muda. Kuna madhabahu yamekwamisha hatima za watu. Unakuta kuna mtu ameapa kwamba ameenda kwenye madhabahu na kutoa kafara na kuapa kwamba huyo mtu amekuja duniani ateseke tu, asifike kwenye hatima yake, asifurahie maisha yake. Kuna madhabahu yameapa. Haya madhabahu saizi tunataka tuyashughulikie. Tumeanza kushughulikia haya madhabahu. Tuende tukomboe vyombo vyetu ambavyo vinatupeleka kwenye hatima zetu. Na ishara zipi utazipata kwamba chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako kimetekwa? Ishara zipo. Kama hizo ishara zionekani, yani umetekwa vibaya mno. Lakini yupo Yesu.
Amemtuma mtumishi wake kwa na Mwalimu Sir Richard Mwacha ili akomboe chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako, akomboe jina lako kutoka kwenye yale madhabahu ya kimizimu, ya madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya kimizimu ambayo yameshikilia hatima yako, ambayo madhabahu yameshikilia hatima yako. Wameapa kwamba utafikisha, wameapa kwamba utapata kazi, wameapa kwamba utafika kwenye hatima yako, utatimiza kusudi la Mungu. Wameapa kwamba wewe basi tena, wameapa kwamba wewe utazaa, wameapa kwamba utapata ndoa, utafurahia ndoa, hakuna hatima ya ndoa yako nzuri, hakuna. Wameapa kwamba huduma yako ni itakuwa legelege. Hayo madhabahu ambayo yameshikilia hatima yako, asubuhi ya leo tunataka tutume moto, yapigwe, yabomolewe na wale washirika wa haya madhabahu ambao kila siku, kila ukipiga hatua wanaelekea kwenye muujiza yako, wanataka kupiga hatua, anasema saa hizi huyo mtu anaelekea. Wakishapanda chombo chako sasa wanaanza kuelekea kwenye hatima yake. Wanatuma wavamizi, ama wavamizi, those people ambush. They ambush your vehicle, they ambush your vessel, they ambush it. They send thugs to ambush so that you don't reach your destiny. Tell God this morning, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ambayo yameshikilia hatima yangu, yameshikilia hatima ya huyo mama, ataka atimize makusudi yake duniani huu, ataka atimize makusudi yake huyo mtoto. Kila madhabahu yameshikilia kusudi lake la duniani hapa, kila madhabahu ya kimizimu upande wa mama yake, upande wa baba yake, yamemshikilia. Atake atimize makusudi la Mungu, atake afike kwenye hatima yake kwa jina la Yesu. Hayo madhabahu kokote yalipo, kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, tunatuma moto, tunatuma moto wa Yesu, tunatuma moto wa Yesu. Vifaa vyote ambavyo vinatumika pale ili kuconnect na huyo mtu, vifaa vyote vya kimizimu, vya kichawi, vifaa vyote, hizo kompyuta wana connect kila wakati kila tu wanapiga, wana monitor, wanamchunguza, wanachunguza njia zake. Hivyo vifaa kwenye hayo madhabahu tunavipiga, tunavivunja vunja. Hizo satellite za madhabahu hizo tunazivunja vunja, dishi za madhabahu hizo zote tunazivunja vunja kwa jina la Yesu. Antena za hizo madhabahu tunazivunja vunja kwa jina la Yesu. Kila kitu wanafanya, wanamzungusha, wanajua anafanya nini, wanamharibia. Kinataka kutoka kitu kizuri, wanamharibia. Kumbe madhabahu ya kichawi yamesetiwa na mitandao yote, mitandao yote tunaivuruga. Hawatamfuatilia huyo mama, kila kitaka kuendelea kwa hatima yake, wanampiga kitu, wanamletea matatizo, wanamletea magonjwa, wanamletea misukosuko, matatizo ya kurundika, ili inaotoka ili inaingia. Yesu wa Nazareti wanamchunguza, anaona mijusi kila wakati. Kumbe wale maagenti kutoka madhabahu ya kichawi wametuma amchunguze. Anaona mijusi kwenye nyumba yake, kumbe yale maagenti kutoka madhabahu ya kichawi wametumwa ili waharibu destiny yake, waharibu hatima yake, waharibu destiny yake, waharibu hatima yake. Yesu wa Nazareti, hayo tunabomoa neno lako kama ni nyondo, evunja vipande vipande, evunja mawe vipande pande. Yesu wa Nazareti, tunatuma neno lako kwenye hayo madhabahu kuyabomoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunatuma neno lako kwenye madhabahu kubomoa vipande vipande hayo madhabahu ya kimizimu, upande wa baba yake, upande wa mama yake, yameshikilia hatima yake, hawataka tumize kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Kila akitaka kupiga hatua anaona mijuzi yanakuja, kumbe amekuja kuchunguza hatua ambayo anafuata hiyo mijuzi ambayo ametuma kutoka hayo madhabahu, na tunapiga sasa hivi mamende, mapanya yanakuwa kwa wingi, sisimizi kwa jina la Yesu. Viumbe vyote ambavyo vimetuma kumchunguza kutoka kwenye madhabahu, wachunguze mienendo yake, wachunguze mienendo yake, wachunguze maisha yake, ili asitimize hatima yake. Yesu wa Nazareti, viumbe vyote vinachomwa moto, viumbe vyote tunashusha moto wote ulipo kwenye nyumba yake. Kiumbe ambayo kimejificha Kwenye nyumba yake, viumbe ambavyo vimeficha kwenye kazi yake, ofisini kwake, viumbe vyote ambavyo vimeficha kwa jina la Yesu, hivyo viumbe vimetumwa kuchunguza, kuharibu gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake kwa jina la Yesu. Hivyo viumbe tunavichoma moto, viumbe mende, viumbe chura, viumbe watu, viumbe watu, viumbe majini, viumbe wanyama vimetumwa kwa jina la Yesu. Viumbe vya ndege ambavyo vinaonekana, ambavyo vinaonekana, Yesu wa Nazareti, vimetumwa ili kuvuruga hatima yake, ili kuvuruga safari ya kuelekea kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, asubuhi ya leo tunakuhitaji. Mama huyu anakuhitaji, chombo chake kimeharibika, chombo chake hakijui, amebandia lifti za wengine. Yesu wa Nazareti, kaka huyu anakuhitaji, ajui chombo chake, ajui chombo chake cha kupeleka kwa hatima yake. Yesu wa Nazareti, amekuwa ameomba lifti, afiki mwisho, afiki mwisho, anaishia njiani. Yesu wa Nazareti, mama huyu anahitaji chombo chake, dada huyu anahitaji chombo chake, baba huyu anahitaji chombo chake, kaka huyu anahitaji chombo chake, mtoto huyu anahitaji chombo chake. Yesu wa Nazareti anakuhitaji asubuhi ya leo. Chombo ambayo alikuwa amepanda sio Bwana, sio Yesu. Yesu mpe maarifa. Yesu fungua macho yake, fungua macho yake, fungua masikio yake, apate ufahamu, apate kufahamu, apate maarifa, asiangamize, apate maarifa asiangamie, apate maarifa asiwe mateka, apate maarifa asiwe mateka, asiwe mateka. Yesu, huyo mama anahitaji maarifa, asiwe mateka, kulingana na Mathayo sura ya 5:13. Yesu wa Nazareti, watu kwa sababu hiyo watu wamekuwa mateka kwa kosa maarifa. Mathayo 5 sura 13, sura mstari wa 13 inasema hivi, kwa sababu hiyo watu hao wamekuwa mateka. Sababu ipi? Ya kosa maarifa. Yesu wa Nazareti, watu wanahitaji maarifa, kujua kwamba gari ambayo wamepanda, chombo ambayo wamekipanda si chenyewe. Yesu wa Nazareti, wao kwenye chombo sahihi, wako kwenye chombo sahihi, shafikisha kwenye safari ya hatima yao. Yesu wa Nazareti, wanakuhitaji asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Bwana, wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Yesu wa Nazareti, mama huyu amechoka kubandia lifti ambazo si zenyewe. Baba huyu amechoka kuingia kwenye lifti ambazo si zenyewe. Anakuhitaji asubuhi ya leo, anakuhitaji asubuhi ya leo, anakuhitaji asubuhi ya leo, ili aingie kwenye chombo sahihi, ili aingie kwenye chombo sahihi. Anakuhitaji Yesu, anakuhitaji Yesu, anakuhitaji Yesu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nataka nikwambie, Isaya anasemaje? Isaya anasemaje? Isaya kwenye Isaya 42, Isaya 42 mstari 22 anasema watu hao wamekuwa mateka, wako shimoni, lakini hakuna ambaye anasema irudishe, hakuna anasema irudishe. Lakini mimi na wewe siku ya leo kuna ibada ngomeni, kuna ibada ngomeni ya kurejesha, ya chumvi maalum, ya kuamrisha siku ya leo. Si chombo gani hicho umepaswa kupanda? Uko kwenye chombo ni cha kwako au chombo cha mtu? Lakini hawa ni watu walioibiwa mali na kupora. Watu wamenaswa mashimoni. Isaya anasema lakini hawa ni watu walioibiwa mali na kupora. Wameibiwa mali. Mali zipi? Wamepora. Wamepora hivi nini? Wamepora magari yao kupeleka kwenye hatima zao. Wote wamenaswa, wamekwama. Kunasa ni kukwama. Mmekwamia wapi? Mashimoni. Mwingine mashimoni, wamefungwa magerezani. Huko gereza, yupo gereza lipi? Wamekuwa kama mawindo bila mtu wa kuwaokoa. Wamekuwa mawindo, wametekwa.
Hakuna mtu anasemaye warudishwe, warudi, waokolewe. Hakuna mtu anasema warudishwe. Hakuna mtu anasema waokolewe. Lakini upo mtu ametumwa asubuhi ya leo. Yesu amemtuma kwa na Mwalimu Richard Mwacha. Amemtuma kwa ajili yako. Njoo ngomeni. Hujui chombo chako. Umetekwa kwa sababu walipanda gari ambayo sio. Umetekwa. Walipanda gari ya wanyang'anyi. Walipanda gari la kupeleka gerezani bila kujua. Amepanda gari la kupeleka shimoni bila kujua uko kwenye shimo lipi. Mbao unapaswa kutoka ili upande gari lako la kupeleka kwenye hatima yako. Uko gereza lipi limekufunga? Yaani ulipanda gari, shetani alikuta uko kwenye gereza fulani la kufunga hatima yako. Usitimize makusudi la, usitimize kusudi la Mungu. Kuna chombo ulipanda, saizi uko gereza. Gereza lipi ambalo nalo? Lipi ambalo limekufunga? Ni uchumi, ni afya, mpaka limekufanya usitimize hatima yako. Hujui hatima yako ni nini? Gereza lipi ambalo lipo wamekufungia? Shimo lipi leo unakuta umedumbukia kwenye hilo shimo? Shimo ambalo umedumbukia kwenye shimo. Yaani kuzika hatima yako. Shimo ni kaburi. Unaweza kuwa unaishi kumbe nafsi yako iko kaburini. Wameshazika hatima yako. Unaweza kuwa kwenye gereza tayari wameshafunga hatima yako. Uko gereza lipi? Kiuchumi, kiafya, kihuduma, elimu ya watoto wako, ni ndoa. Lipi gereza lipi ambao umefungwa? Kwamba wamekufungia kwenye eneo fulani kwamba huwezi kutimiza hatima yako. Kitu gani ambacho kitatimiza hatima yako? Gari lipi ambalo unapaswa kupanda? Kuna watu kadhaa kwenye Biblia ambao walikuwa na magari yao. Yaani magari yale ya kupeleka kwenye hatima yao, vyombo vya kupeleka kwa hatima yao. Tunakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Rahab. Rahab alikuwa kahaba. Shetani alikuwa amemuwinda na kumpa gari mbovu ambalo la kahaba. Kuna magari mengine watu wamepanda ambayo sio. Siku ilikuwa neema ya Mungu. Yesu aliingilia katikati. Rahab gari lake la kumpelekea kwenye hatima yake lilikuwa gari la ukarimu, hospitality. Ukarimu, I think hospitality. Yani alionyesha alikuwa mtu mzuri sana kwa wale ambao walitumwa na Yoshua ili kwenda kuchunguza ule mji wa Yeriko pale. Wale wawili, the two spies. Rahab aliwasaidia. Alikuwa na ukarimu nao watu. Gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake ilikuwa ukarimu. Ule ukarimu wake wa kuongea vizuri na watumishi wa Mungu, wa kuongea vizuri na waumini. Wewe ni mtumishi, unaongea vizuri na waumini. Hujui kwamba kuongea vizuri na waumini, kuwasaidia wale waumini vizuri na kuelekeza vizuri wakifika ngomeni. Wewe mtumishi mbona anatazama, hujui kwamba ni hicho chombo cha kupeleka kwenye hatima yako. Kuongea vizuri na watu, kuwa ukarimu, hospitality. I don't know ukarimu. Hospitality ni kuwa yani, I don't know, I think hospitality ni ukarimu. I think something like that. Kuwa na roho safi, kuwa na upendo wa hali ya juu. I'm trying to describe the word hospitality. Huyu mbona anatazama, nadhani unanielewa. Aliwakaribisha. Lakini kumbuka shetani alikuwa ametengeneza chombo, gereza la ukahaba, chombo cha shimoni cha ukahaba. Yesu anakuja kumtoa kule na kuambia hapana, we chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako, hatima ambayo nzuri ni ukarimu.
Ni ukarimu, ni kuwa mtu mzuri, hospitality, ni kuwa friendly, kuongea vizuri na watu, kuambia kwamba kama ilishindikana inashindikana, kufisha siri za Mungu, siri za ndoa, kufisha siri za ndoa, kufisha, yani alifisha wale watu. Yani nicho kitu ambacho kimempelekea kwenye, kumbe ni kuwa chombo. Ukarimu wake, kuongea vizuri na watu, ikiwa chombo cha Rahabu kukombolewa na kwenda kwenye hatima yake. Ukisoma Biblia yako vizuri, ukuta Rahabu alikuwa mmoja ukoo wa Yesu, ule kahaba. Lakini Mungu amemfanya kuwa kahaba. Sijui amekufanya kuwa kitu gani kwenye maisha yako. Si chenyewe. Unaona misukosuko, mwambie Yesu, nahitaji nijue chombo changu ni kipi cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Ukarimu ule Rahabu alionyesha kwa watu wa Mungu wale ulikuwa ukombozi wake. Alikuwa ukombozi wake kumjua Mungu wa kweli na kumkomboa kwamba wewe toka huko ulipo, wewe umeandalia hatima yako ni nzuri. Alikuwa na historia mbaya, lakini hatima ya Rahabu alikuwa nzuri sana kwa kupitia ukarimu wake. Gari lako kwa mke kwenye hatima yake, kwenye hatima yake ilikuwa uzuri wake, ilikuwa ukarimu wake. Na kumwambia Rahabu alikuwa mama yake Boaz, na Boaz alikuwa baba yake. Yes, yani unaona jinsi Jesse, Obed akamzaa Jesse, Boaz akamzaa Obed, Obed akamzaa Jesse, Jesse akamzaa Daudi. Unaona Rahabu alikuwa mama wa mtu ambaye ameandaliwa ili awe kitu fulani. Kumbe chombo cha kumpeleka kwa hatima yake ilikuwa ukarimu. Daudi, chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake kutoka kwenye hiyo msitu ni sheria, I mean, ile kusema hapana, lazima hapa ni ile, I don't know how I can call it. Yaani ni kwamba hapa kuna jambo. Nasema curiosity, curiosity, it was curiosity. Curiosity ni kwamba alipofika pale kwenye wakati wanapiga Wafilisti wanapigana na ule Mfilisti anapigana na ile taifa la Israeli, anatukana tukana, anasema hapana, mimi hapa kuna jambo. Haya mafuta yamepakwa ni haya, ile kwamba kuchunguza na kusema hapa hapa hapana, huyo haiwezekani. The curiosity it is that which made David to reach his destiny. Alipokuwa pale kwenye, akasema hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Lazima hapa kieleweke kwamba kuna Mungu wa Israeli na Mungu wa miungu. I mean, na miungu yao wajue tofauti miungu yao na Mungu ambaye yuko hai. Aliingia vitani pale. Asema msinitanie. Msinitanie. Kwenye kupigana kwake, kule kupigana kwake ilikuwa gari lake. Kule kupigana kwake na kuonyesha kwamba Mungu aliye hai atukwane. Mungu aliye hai lazima alindwe. Mungu aliye hai lazima ajidhihirishe. Nicho chombo cha Daudi kilimpelekea kwenye hatima yake. Umaarufu wa Daudi ulianzia pale. Daudi alikuja kujulikana pale. Daudi ambaye alikuwa amezaulika. Kumbuka wakati anaenda Daudi anapakwa mafuta alikuwa amezaulika sana. Kwanza wakati wanapakwa mafuta, Samueli amefika kwenye nyumba ya Yese, Daudi hayupo. Daudi hayupo. Daudi hayupo. Yese anauliza, yani hao watoto wako wote wameisha. Wote wamepata taarifa kwamba Samueli anakuja. Lakini Daudi hana taarifa. Yuko huko anachunga ng'ombe zake na kondoo zake, mifugo yake ya baba yake.
Hayupo. Kumbe Mungu amemwandalia hatima yake. Njia ya kuelekea kwenye hatima yake ni kupigana. Challenge yake, changamoto ya madui zako. Changamoto, madui zako wanaweza kuwa chombo chako kwa kupelekea kwa hatima yako. Adui Goliath alikuwa chombo cha Daudi kuelekea kwa hatima yake. Alizaulika, walimdharau. Sema yule mchunga kondoo yupo kapo huko. Biblia inasema si hatutakaa mpaka tumsubiri afike. Yaani chombo chake yani tayari wameshatia mafuta kwenye chombo. Chombo tayari wameshauwasha, wanamsubiri yeye apande. Tunamsubiri apande hicho chombo. Hatuwezi kuendelea, safari haiwezi kuendelea bila Daudi. Hatuwezi kuanzisha hii safari pamoja kwamba gari amewasha moto, mafuta yapo, yameshajaa full tank, lakini hii chombo hatuwezi kusafiri bila yeye. Lazima tumsubiri. Ni yeye ambaye akutupeleka kwenye hatima ambayo tunaelekea. Daudi walisubiriwa mpaka alipofika. Wamemtia mafuta, mafuta yale yale. Alifika kwa Mfilisti ule. Nasema wewe unachezea gari langu. Akampiga. Na jiwe hili moja, chombo kilipatikana. Daudi alielekea kwa hatima yake. Na Daudi alianza kujulikana. Daudi alianza kujulikana kwamba yeye ni nani. Kuna hatima zingine. Maria Magdalene. Maria Magdalene. Cha ajabu sana. Hatima, kichombo cha kumpeleka kwenye hatima yake ni cha ajabu sana. Unaweza kuwa unalalamika, ndio maana Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Ugumu ambao unapitia kinaweza kuwa chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako bila wewe kujua. Kinaweza kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yako wewe bila kujua. Mary Magdalene, chombo chake cha kupeleka kwenye hatima yake, yani chanzo chake kakutana na Yesu. Ilikuwa mapepo. Nakwambia ukweli. Mapepo yalimpeleka Mary Magdalene. Ni mapepo, chombo chake kiwa mapepo. Mapepo yale ambayo yalimkutanisha na Yesu. Can you imagine? Vina vyombo vingine unaweza kuona sio, kumbe vyenyewe mbona vinakufikisha kwenye hatima yako. Mary Magdalene asingekuwa mapepo, asingemjua Yesu. Alikuwa na mapepo saba. Saba. Na ilikuwa chombo chake cha kupeleka kwenye hatima yake. Chombo, yani Yesu, Jesus casted out the demons out of Mary Magdalene. And then those demons were the connector, were the connection of Mary Magdalene to Jesus. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ya mapepo, yani ona matatizo ambayo unasumbuka nayo ni matatizo ya kukunasa, ya kupeleka, ya kuleta kwa Yesu, ili ujue chombo chako. Wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, sijui napitia matatizo gani. Haya matatizo ambayo napitia siku ya leo ni matatizo ya kuconnect na Yesu ili ujue chombo chako. Bila kupata matatizo sio unaweza usijue chombo chako ni kipi. Watu wengi wamefika ngomeni na kufunguliwa na kujua chombo chao cha kuwapeleka kwenye destiny zao. Destiny, I mean, chombo cha Maria Magdalene kilikuwa mapepo. Wewe matatizo ambayo unapitia, matatizo hayo yanaweza kuwa chombo chako cha kukutanisha na Yesu, akupe funguo ya gari lako, akupe remote ya gari lako, akupe password ya gari lako ya kukupeleka kwenye hatima yako. Ndio maana unakuta mtu anafika hapa anafunguliwa, uchumi unaweza kwenda sawa, kumbe ameshapewa. Uchumi unaweza kwenda sawa, amepona magonjwa, amepona vitu mbalimbali, vitu vine, mafanikio yanaonekana, kila kitu kinaweza kwenda sawa. Kumbe Yale magonjwa, yale matatizo, watoto wake labda walikuwa na shida, wale watoto wamemfanya amjue Mungu, kumbe kilikuwa chombo. Ule mtoto ambaye alimsumbua mpaka amekujua kumjua Yesu. Ule mwanamke ambaye alimsumbua mpaka amemjua Yesu. Kumbe ule mwanamke alikuwa chombo cha kumfikisha kukamilisha hatima yake. Huyo mwanamume ambaye amekusumbua mpaka umemjua, hiyo ndoa ambayo imekusumbua mpaka umekuwa unamlilia Mungu uko kwenye magoti, uko kwenye magoti yako. Yaani kila siku hivyo vitu ambavyo viliharibika, huo uchumi ambao uliharibika mpaka ulifilisika, mpaka umesema ngoja nimtafute Mungu. Kilikuwa chombo chako cha kupeleka kwenye hatima yako. Hatima yako. Matatizo ambayo unapitia inaweza kuwa chanzo cha kupeleka, chombo cha kupeleka kwenye hatima yako. Tunamwona Mary Magdalene, mapepo, alikuwa anapigana mapepo. Kwenye kuna kusudi la Mungu kwenye kila jambo. Ndio maana anasema hivi, shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Wewe ungejuaje kama Mary Magdalene kukutana na Yesu ni mapepo? Wewe matatizo ambayo unayo yame ya kufanya kuja ngomeni, saa hizi unashuhudia. Ulijua kwamba haya matatizo siku moja atakuleta hapa ngomeni, lakini saa hizi umeshapata ngia. Kuna mtu ambaye ananitazama, hujawahi kufika ngomeni. Matatizo umepitia yanaweza kuwa daraja lako la kukupeleka ng'ambo, kupeleka kumakamilisha hatima yako. Hatima yako. Mary Magdalene. Some people are complaining. You may be complaining not knowing that the problem you have. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, kila tatizo ambayo ninalo Bwana Yesu, nisinung'unike, lifanye kuwa daraja, lifanye kuwa chombo cha kamilisha hatima yangu siku ya leo. Yesu wa Nazareti, Yesu wa kwani Musa, ugonjwa ambao ninao, ugonjwa ambao ninao, Yesu wa Nazareti, ufanye chombo changu cha kukutana na hatima yangu, kutaka kujua kusudi langu. Yesu wa Nazareti, matatizo ambayo ninao nisione kama shida. Yesu yageuze kuwa chombo changu cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Yesu wa Nazareti, misukosuko ambayo napitia kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye elimu yangu, mwambie Yesu ifanye kuwa chombo cha kunifikisha kwenye hatima yangu. Nisiangamie, nisiende chini, nisikwame kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, hicho haya magonjwa yasinikwamishe. Na kuhitaji asubuhi ya leo Bwana Yesu. Na kuhitaji asubuhi ya leo Bwana Yesu. Haya magonjwa ambayo napitia Bwana, yageuze kuwa chombo cha kwangu kunipeleka kwenye hatima yangu. Yesu wa Nazareti, tabu ambayo napitia sigeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Yesu wa Nazareti, misukosuko ambayo napitia igeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, naamrisha kila matatizo, kila usumbufu, kila mambo ambayo sielewi, Yesu wa Nazareti, naegeuza kuwa chombo cha kutumika kwenye hatima yangu, kama vile alikuwa kwenye mfanya Magdalena. Magdalena, mapepo yale yalimfanya yalifanyika kuwa chombo cha kuelekea kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, kila tatizo la mama huyo ligeuze kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Bwana Yesu, baba huyo hali yake ya uchumi ambaye haeleweki, jigeuze kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yake. Asikwame pale alipo, asikate tamaa. Yesu wa Nazareti, ajue kusudi lako ni lini. Yesu wa Nazareti, baba huyo anakuhitaji, mama huyo anakuhitaji, mtoto huyo magonjwa yanamwandama kila wakati. Yesu wa Nazareti, magonjwa hayo tunayageuza kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Asubuhi ya leo Bwana, asubuhi ya leo Bwana, tunaamuru kila tatizo, kila misukosuko, kila masumbuko, kila kukwama, yote, hali yote mbaya, hali yote mbaya inaonekana kwenye maisha ya mwanadamu kama ni hali mbaya. Yesu wa Nazareti, fungua macho ya huyo mama, fungua macho ya huyo baba, ajui kwamba ni chombo cha kupeleka kwenye hatima yake. Asilalamike ila ashukuru, Asilalamike ila shukuru kwamba tayari chombo kimeshaweka. Yesu anaza, fungue macho, fungua macho yao mama, fungua masikio yake Bwana, apate kusikia sauti yako Yesu asubuhi ya leo Bwana. Aache kulalamika, aache kulandalanda, aache kuzunguka, aache kubandia lifti za wengine. Yesu wa Nazareti anakuhitaji hiyo mama, anakuhitaji hiyo kaka. Tunaamuru wote ambao wamekuwa wameshikilia magari yao, achia kwa jina la Yesu. Yesu aje kwao kama alipokuja kwa Magdalena, kama alipokuja kwa Mary Magdalene. Yesu wa Nazareti, visit them this morning. Visit that mother, Lord. Visit that father, Lord. Visit that brother, Lord. Visit that sister, Lord. Visit that child, Lord. They need you more than ever, Lord. They need you more than ever, Lord. Lord Jesus, when we call you, answer, Lord. You say, when call upon me and I will answer. No can be opened. Lord Jesus, they need you more than ever, Lord. Lord Jesus, we need you, God Jesus. We need you, Lord Jesus. The problems that mother is passing through, God, make those problems become a vehicle to her destiny. Lord Jesus, the pain she's going through, God Almighty, make her pain to become a vehicle to her destiny. Maumivu ambayo anapitia mama huyo, Yesu wa Nazareti, yafanye kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yake. Maumivu ambayo anapitia baba huyo, Yesu wa Nazareti, yafanye kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Misukosuko ambayo anapitia baba huyo, Yesu wa Nazareti, ifanye kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, asubuhi ya leo mama huyu ameteseka kwa muda mrefu, geuza hayo mateso kuwa chombo, geuza hayo mateso kuwa chombo cha kuelekea kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, magonjwa yamemwandama huyo mama, huyo baba, huyo mtoto, geuza hayo magonjwa Yesu. Tunaamuru hayo magonjwa yageuze kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwako. Tunajua kwamba hata na sasa hicho chombo nakigeuza, haya magonjwa nayageuza kuwa chombo, haya matatizo nayageuza kuwa chombo, haya majini ambayo yametupiwa kwake Yesu wa Nazareti, au nguvu za giza ametupiwa kwake, uchawi ambao ametumwa kwake, tunaugeuza kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yake Yesu. Yesu wa Nazareti, amelogwa huyo mama, amelogwa huyo baba, amelogwa huyo mtoto, amelogwa huyo dada, wamemtupia majini, wamemtupia majini, yani afiki, amekwama pale alipo, wamemuloga. Kuna madhabahu yananena mabaya juu yake. Yesu wa Nazareti, haya madhabahu ambayo anamloga, haya madhabahu ambayo amemleta misuko msuko, haya madhabahu ambayo amemleta magonjwa, tunayageuza kuwa chombo cha kumfikisha kwenye hatima yake. Tunaamuru yote mabaya yageuke kuwa vyombo, vyombo vya Yesu vya kupeleka kwenye hatima zao watu. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuhitaji Yesu. Usimpungukie huyo mama, usimpungukie huyo baba, mpa funguo Yesu. Yesu wa kwani Musa, Yesu wa kwani Musa, Yesu wa kwani Musa, mpa funguo huyo dada, mpa funguo huyo mama, mpa funguo huyo dada, mpa funguo Yesu. Kuna mtu ambaye anatazama kwenye skrini hapo, watuma maombi yako, mwambie Yesu, misukosuko hii inapitia. Tuma maombi yako, tuma maombi yako osi. Wewe tuma maombi yako, mwambie misukosuko napitia, igeuza kuwa chombo changu cha kupeleka kwenye hatima yangu, kwa kunifanikisha, kupeleka kwenye mafanikio. Magonjwa haya Bwana yageuze kuwa chombo cha kupeleka kwenye mafanikio. Matatizo haya Yesu yabadilishe kuwa chombo cha kunipeleka ng'ambo, cha kunivusha hapa nilipo. Yesu wa Nazareti, Yesu wa kwani Musa, tuma maombi yako ambayo natazama, mwambie Yesu, sijui napitia kitu gani, amezunguka natafuta kazi, mizunguko yote, mwambie Yesu, hii mizunguko nazunguka, Yesu wa Nazareti, igeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Hii ndoa ambayo inanisumbua, Yesu wa Nazareti, igeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Nikujue wewe Yesu, nikujue yeye Yesu, nahitaji nikujue ili nikujue yeye Yesu, nahitaji nikujue. Huyu mwanamke bana nisumbua, wewe mwanamume, huyu mwanamke bana kusumbua, mwambie Yesu, mfanye chombo ya kunipeleka kwenye hatima yangu.
Mume ambaye anakusumbua, mwambie nifanye chombo cha kupeleka kwenye hatima yangu. Watoto ambao anakusumbua, vitabia ambavyo vieleweki, mwambie Yesu, geuza kiwe chombo. Uchumi ambao unakusumbua mara kwa mara, mwambie geuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Afya hiyo, magonjwa, kisukari, diabetes, blood pressure, ukimwi, magonjwa sugu, mwambie Yesu, geuza kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Chombo hicho kitiwe siku ya leo, mwambie Yesu, leo siku ya chumvi, chombo kitiwe chumvi kikupeleka kwenye hatima yako. Umauti utoke kwenye kile chombo, umauti utoke kwenye hicho chombo. Yesu, mwambie Yesu, chombo changu kifika hata ngomeni kitiwe chumvi, kiondoe matatizo yote ili nifike kwenye hatima yangu. Mwambie Yesu hivyo asubuhi ya leo. Tuma maombi yako. Kitu gani? Elimu ya watoto yako igeuke, yamekusumbua, wamesumbua watoto, tabia zieleweki, wale watoto uliotegemea saizi wamekuwa tatizo. Mwambie Yesu, mimi ni wakati namzaa huyo mtoto nilikuwa na matumaini, wakati huyo mtoto anakuwa nilikuwa na matumaini kwamba atakuwa mtu fulani. Yesu wa Nazareti, hayo matatizo yageuze kuwa chombo ili afike kwenye hatima yake. Mtoto huyu afike kwenye hatima yake. Namwombea mwanafunzi mmoja ambaye darasani haeleweki. Saizi asubuhi ya leo, Bwana, haya matatizo wamemweka kwenye chama cha uchawi. Yesu wa Nazareti, hicho chombo cha uchawi tunachigeuza kuwa chombo cha Yesu, kimfikishe kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, Yesu wa kwani Musa, mama huyu amelia vya kutosha. Yesu wa kwani Musa, baba huyu amehangaika vya kutosha. Mahangaiko yake tunayageuza, matatizo yake tunayageuza kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, Yesu wa kwani Musa. Kuna mtumishi mwingine, mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu, gereza lile, yale wivu. Unajua wivu wa ndugu zake, wivu wa ndugu zake kilikuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Unaweza kuona mtu anakuonea wivu, kumbe ni gari la kupeleka kwenye hatima yako. Yusufu, ndugu zake waliingia wivu. Wivu. Kumbe ule wivu wa ndugu zake ni chombo cha kumpeleka Yusufu kwenye hatima yake. Wanampeleka, anafika gerezani, kumbe ile gereza wanamweka ni kumele gereza ile mke wa Potifa anafanya nini? Anatunga kesi. Gereza lile liligeuka kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Unaweza kuona uko kwenye gereza lipi, unaona kama umefungwa. Mwambie Yesu, kwenye gereza hili ligeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu, kama vile Yusufu alipopeleka kuwa waziri mkuu. Gereza lile limfanya akutane na watu ambao walikuwa wafanyakazi wa mfalme. Mwambie Yesu, gereza hili la uchumi ligeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Mwambie Yesu, gereza hili la magonjwa ligeuze kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, tunaamuru kila gereza walipokuweka ligeuke kuwa gari la kupeleka kwenye hatima lako, chombo cha kupeleka kwenye hatima lako. Yusufu anatupa kwenye shimo pale, tumesema wengine wametupa kwenye mashimo, hakuna ambaye anaokoaye, hakuna ambaye anasema rudishaye. Ngoja nikwambie, hilo shimo ambalo amekuweka, niambie Yesu, ili shimo ameniweka Yesu wa Nazareti, naligeuza kuwa chombo cha kunipeleka kwenye hatima yangu. Yusuf alitupa kwenye shimo, shimo lile alitoka na kuelekea kwenye hatima yake. Shimo wa ndugu zake walimtupa, alitoka mle, aliingia gerezani, gerezani na kutoka na kuelekea kwenye hatima yako. Sijui wamekutupia shimo gani asubuhi ya leo. Mwambie Yesu, hilo shimo amekutupia, hilo shimo amekuweka, kila shimo ambalo limekumeza ligeuke kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yako. Si shimo la uchumi. Shimo gani hilo wamekuweka?
Yusuf ameweka kwenye shimo, kumbe kumepeka kwenye hatima yake bila kujua ndugu zake. Unaweza kuwa unalalamika uko kwenye shimo bila kujua kwamba hilo shimo ambalo nalo linakupeleka kwenye hatima yako. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. Tuma malaika zako asubuhi ya leo wageuze hali yangu hii hali mbaya kuwa gari la kupeleka kwenye hatima yangu, la kupeleka kwenye hatima yangu. Mwambie Yesu, Yesu wa Nazareti, usinipungukiwe siku ya leo, nakuhitaji. Kuna watu wengine hapa, mwingine anasema naitwa Grace Gaza. Grace Gaza, Yesu akutoe pale ulipo, akuweke kwenye akupeleke kwenye gari la hatima. Mwingine anaita Nicholas Moshi, Yesu akusaidia kutoka kwenye hiyo akupe chombo cha kupeleka kwenye hatima yako. Mwingine Happiness Ikupa, Happiness Ikupa unakuwa unatufuatia sana. Mungu akupe gari la kupeleka kwenye hatima yako, akupeleke kwenye hatima ya gari la kupeleka kwenye hatima yako. Mwingine anaitwa Rebecca Hamza. Rebecca Hamza, Yesu akupe gari la kupeleka kwenye hatima yako. Matatizo yako, misukosuko yako egeuke kuwa gari la kupeleka kwenye hatima yako, chombo cha kupeleka kwenye hatima yako. Sijui unapitia kini. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Chochote ambayo unaona mahitaji. Mwingine anasema kwamba mwingine hajataja jina lake, ni vyema utaje jina lako. Yaani maombi haya kwa na Mwalimu Richard Mwacha anaenda kuendeleza kuyafanyia maombi, lakini jina lako likitaja inakuwa vizuri sana. Ukituma SMS zinazidi kuingia nyingi nyingi sana. Mwingine anaita Denise Mgeni, Yesu akusaidie, akupe chombo chako. SMS zinazidi kuingia ni nyingi sana, hatuwezi kumaliza zote, lakini najua kwamba Yesu atawasaidia wote ambao wametuma, yote ambao wametuma, Yesu atawasaidia na mtatoka pale mlipo. Unaitwa Witness Mbise, Yesu akupe chombo chako. Nyingine SMS zinazidi kuingia, lakini kumbuke kama leo kuna ibada. Leo kuna ibada. Wana nabii walikuwa wanaandaa chakula. Biblia inasema kwenye chombo kilikuwa na chumvi, sorry, kilikuwa na mauti. Na ile mauti sufuriani, si chombo gani hicho ambao unapikia chakula chako kilikuwa na mauti. Chombo chipi ambao umepanda ni china kupelekea kwenye mauti, kimeweka kwenye mauti. Chombo kipi ambao umekipanda hicho umebandia lifti za mwingine, kumbe kinakupeleka kwenye mauti. Chombo hichi hicho. Leo mtumishi wa Mungu kwana Mwalimu Richard Mwacha, Yesu amemwandaa. Kuna chumvi maalum kitiwe kwenye chombo chako, hiyo mauti efe, hivi vitu ambavyo viko ndani vife, ili ufike kwenye hatima yako. Afike kwenye hatima yako, ufike kwenye hatima, ukomboe hatima yako, ukomboe gari la hatima yako, ukomboe kabisa. Wakati mwingine Yesu anasema na sisi kwenye ndoto. Anasema na sisi kwenye ndoto kwamba chombo chako cha kupeleka kwenye hatima ni hichi, lakini wewe hujui. Unaweza usijue. Anaweza kuambia chombo chako cha kupeleka kwa hatima kwenye ndoto, kupitia ndoto, labda chimekwamia sehemu. Yesu amesema nawe kwenye ndoto, lakini hujui. Kwana Mwalimu Richard Mwacha, Mungu alimwezesha na kukaa chini kutengeneza mwongozo wa maombi, kitabu cha maombi, maombi ya ufungulivu. Kule ndani kuna maombi ya kukomboa kituo cha ndoto yako, kituo cha ndoto zako na kukomboa ndoto zako. Kuna wengine mnaota hata mkumbuke, kumbe tayari shetani ameshachezea hatima yako, atako jui unaelekea atake, kwa sababu ndoto ni kuelekeza, ni maelekezo kutoka kwa Mungu, ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Na hata hivyo ukisoma Zaburi 32 mstari wa 8, Yesu anasema maelekezo, anakupa maelekezo, anakufundisha, anakupa maelekezo na kufundisha kupitia nini? Kupitia hizo ndoto.
Na kuelekeza gari la hatima yako limekwamia wapi, ni lipi? Gari ambalo umepanda ni la kwako au sio? Eneo ambalo upo umefikia ni hapo ambao umefika au bado hujafika? Yesu anakuambia kwenye kama kituo chako cha ndoto kimetekwa ni hatari sana. Ndio maana kitabu kile cha maombi ya ufungulivu kwa na Mwalimu Sir Richard Mwacha, kuna maombi yameweka mule ndani yanasema hivi: kukomboa kituo chako cha ndoto na ndoto zako. Wengine mna matoto za maluweluwe, mwingine ndoto zenu hazifiki mwisho kabla ndoto haijamaliza. Mwingine hata tunaota tukumbuke, hatukumbuki tumeota nini. Ni hivyo nahitaji maombi kama hayo. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie sana, kwa sababu unapata maelekezo kupita ndoto, kupita maono. Yesu mwambie asubuhi ya leo, yoyote ambaye ameteka kituo cha huyo mama cha ndoto, ameteka kituo cha ndoto cha huyo kaka, cha huyo baba, bana nitazama, mama huyo, dada huyo, kaka huyo, kwa jina la Yesu tunaamuru apigwe, achilie ndoto zake, ajue hatima yake, achilie ndoto zake, ajue kusudi la Mungu, ajue maelekezo ya Mungu, ajue amri ya Mungu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Leo kuna ibada, usikose kuja ibadani kama una uwezo, kama una uwezo, zidi kutufuatilia, zidi kutufuatilia. Kuna ibada ya chumvi. Chumvi, chombo chako kimezima, unahitaji chumvi. Yesu akusaidie sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante asubuhi ya leo kwa baba au kwa ajili ya baba huyo ambaye alikuwa ananitazama, amekuwa na sisi kwa kati tumeanza hadi saa hizi, mama huyo ambaye alikuwa ananitazama, kaka huyo ambaye alikuwa ananitazama, dada huyo ambaye alikuwa ananitazama, mtoto huyo ambaye anaenda shule, hata anaenda shule, anaenda kwenye masomo yake. Yesu wa Nazareti anahitaji kujua chombo chake. Kama huyo mtoto mwanafunzi, kama ni elimu hiyo, ampe chombo sahihi, asikwamie pale pale, afike mwisho ya elimu yake. Mama huyo ameanzisha biashara, biashara imekuwa misukosuko. Yesu wa Nazareti, hiyo biashara jigeuze kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Bwana Yesu, huyo mama mwanandoa, baba mwanandoa, hiyo ndoa yake imekuwa ya misukosuko. Yesu wa Nazareti, igeuze kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti. Dada huyo amefungwa kwenye gereza, mama huyo amefungwa kwenye gereza, kaka huyo amefungwa kwenye gereza. Akitoka Bwana Yesu, hiyo gereza amefungwa, sio ofisini kwake, sio kwenye biashara zake. Yesu anasikia kufungwa fungwa. Yesu wa Nazareti anahisi kuwa amezama kwenye shimo. Yesu wa Nazareti, hayo matatizo yote ya hao watu yageuze kuwa vyombo vya kupeleka kwenye kutimiza hatima zao za siku ya leo. Yesu wa Nazareti, wanakuhitaji. Tembea nao Yesu. Yesu aonekanie kama ulipomuonekania Yusufu, kama vile ulipomuonekania Mary Magdalene. Yale mapepo yageuka kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yake. Yesu, tunakuhitaji. Hayo misukosuko ofisini egeuke kuwa chombo cha kupeleka kwenye hatima yake. Hiyo misukosuko kwenye biashara yake egeuke chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Hiyo maluweluwe darasani ambayo anaona huyo mtoto yageuke kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake Yesu. Au watoto ambao anamsumbua mama huyo, au watoto wanamsumbua baba huyo, wageuke kuwa chombo cha kumpeleka kwenye hatima yake. Yesu wa Nazareti, tunakushukuru kwa sababu itakuwa walinde watokapo, walinde waendapo. Yesu wa Nazareti, kuwa nao Bwana. Kwa jina la Yesu naomba na kusihi wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo awabariki sana, muwe na siku njema na vyombo vyenu Yesu aviendeshe.